Kwa hiyo Mungu ni nini? Mungu ni uhai. Kwa hiyo kama unaona katika kila jambo ulifanyalo hakuna uhai, ujue hakuna Mungu. Ukiona hakuna uhai katika matokeo ya maisha yako ya kila siku, ujue Mungu hayupo. Usijitahidi kwa mafundisho au mambo yanayokusanya mfumo wa ibada kama uhai hakuna. Maana yake umefanya kazi ya kujichosha. Kwa hiyo Paulo alipotaka kuona mwishoni hawa watu wamekuwa hai, akajikuta hawana uhai. Kwa sababu gani? Syllabus aliyoiweka yeye ni ya kupanda makanisa, wakiwepo wazee wa kanisa, wakiwepo mashemasi, akiwepo na askofu, wakiwepo na washirika, wakimega na mkate, wakila na mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wale ambao wana njaa wale nyumbani kwanza, siku wakati wa meza ya Bwana waje kula kwa upole. Akaweka huo utaratibu. Huo utaratibu alipokwisha kuweka katika huo mwenendo, sikiliza, Yesu akasema silioni kanisa langu. Kwa nini? Hawana uhai. Kwa sababu gani? Vipaumbele vya uhai ni yule Roho wake ambaye ndio Roho Mtakatifu. Kwa vipaumbele vya Roho Mtakatifu vikaondolewa.
Yes, Lord. Yes.
Vilipoondolewa vipaumbele vya Roho Mtakatifu, yakaanza kutokea makatazo, makatazo. Yalipoanza kuwekwa makatazo, makatazo, kila mtu akakaa kwenye makatazo, akauacha uhai, na ule uhai pia haukufunuliwa. Kwa hiyo akajikuta message za Paulo, oh, mnashika siku, mnashika miezi, mnashika miandamo, mnafanya hivi, oh, mnazini na wake za baba zenu. Unahangaikia na matokeo. Matokeo ya mtu aliyekufa ni kwenda kuzimu, ni kwenda makaburini. Sasa utakuwa unafukua makaburi mpaka lini? Ndio maana Yesu alipoona huu mkakati hawezi kufanya kazi ya kuchosha na kukesha usiku kucha bila maana, akasema mtu asiyeula mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake hawezi kuwa na uzima. Hasa anaposema uzima, maana yake uhai. Hawezi kuwa na uzima wa milele ndani yake. Katika ile Yohana sura ya 6 kuanzia mstari wa 54 mpaka wa 66 inazungumza juu ya uzima wa milele, na ile Yohana 17 inazungumza juu ya kumjua Mungu. Angalia huyo Mungu anavyozungumzwa kwenye Yohana sura ya 17 ule mstari wa 3. Niko jambo la kwanza, Mungu ni uhai. Angalia Biblia inavyosema. Mungu, Yesu alipotaka watu wajibidishe kumjua Mungu, alipokuwa akifanya sala mbele za Mungu na akiomba. Angalia mstari wa 3. Na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Basi
Hallelujah.
maana yake watu wajitahidi kuitafuta asili ya Mungu, uzima wa milele, ule uhai. Sasa huu uhai unapokuwa ndani yako unakuwa umegawanywa. Kwa hiyo unapokuwa kwenye mgawanyo wa ule uhai, kila ufanyalo utakuwa umebarikiwa na Bwana. Haijalishi utaenda mashariki, hauhitaji maombi ili uende mashariki. Hauhitaji maombi ili uende magharibi. Hauhitaji maombi ili ulindwe. Hauhitaji maombi ili ulale. Hauhitaji maombi ili uweze kufanya hiki na kile. Maana yake uhai unakuwa wewe. Ukiwa mjini, mjini inakuwa hai. Ukiwa shambani, shamba linakuwa hai. Ukifungua duka, duka linakuwa hai.
Nakuwa hai.
Ukioa mke, mke anakuwa hai.
Hai.
Ukizaa watoto, watoto wanakuwa hai.
Yes.
Ukimiliki mashamba, mashamba yanakuwa hai. Kila kitu unachokifanya kinakuwa hai. Ukipanda ndege kwenda Amerika, unakuwa hai katika hiyo safari.
Yes. Inakuwa hai.
Hakuna mauti mbele yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu uzima wa milele ni huu wa kujua Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Mungu anapogawanyika ndani ya mtu, nini hutokea? Kwa hiyo hatuhitaji nje ya hapo, kwa sababu angalia, Mungu alipogawanyika, wakati anasema neno iwe anga, anga likatokea, iwe mbingu, kutokea anga kati ya mbingu na nchi likatokea, iwe bahari ikajitenga, okay, iwepo miti ikatokea. Hii yote ilitoka ndani ya uhai.
Yes. Yes.
Ndio maana hakuna mtu anayefunga na kuomba ili mti ukue. Kama ambavyo huwezi kufunga na kuomba kujiongeza unywele mmoja, basi kama unywele wako unakuwa bila taarifa zako, Na ukucha wako unakuwa bila wewe kujaza fomu. Hali kadhalika uhai unaongezeka, ndivyo unavyokuwa unaikuwa increased ndani yako.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo kanisa limefika mahali watu mahali walipo wamekufa, ni mifupa mikavu, ni hali mbaya kuliko unavyofikiri wewe. Sasa bidii ya mitume na manabii waliikita kwenye maombi na maombezi na magonjwa kufunguliwa, wakajikita kwenye kila kitu ambacho wanakiona kwamba kitaleta ukamilifu kwenye ibada. Mwishoni pakajikuta hakuna na hitimu. Unapotaka kutakiwa hitimu sasa, ili tukupe certificate, tukupe CV yako, panashindikana. Hitimu tukupe degree yako, hakuna kitu. Inabidi arudi kwenye mafundisho ili atengeneze uhai wa bandia. Kwa hiyo utaona zile ibada za kwenda kanisani ni uhai wa bandia sasa, wa kwenda kila siku, kwamba kwa namna hii naonekana mimi ni mcha Mungu, kwa namna hii mimi ni mcha Mungu, kwa zile kushika Biblia na kwenda kanisani na kushika msalaba na kuwasha mishumaa kwa staili ile na kupiga magoti na kuomba, namna ile sasa inatengeneza sasa uhai wa bandia ambao huo unawafanya mitume wawe wengi na manabii wawe wengi na wahubiri wawe wengi ambao hawakutumwa na Mungu, wapo kwa ajili ya unje wako ulioukataa wewe kukubaliwa, kuijua, kupokea uhai. Kwa sababu walipopokea uhai nao wakatoka kote kote. Ukiwa na uhai unatoka kwenda kote kote, na Bwana atathibitisha lile neno utakalolitamka kwa ishara zilizofuatana nalo lile neno lenye ambalo ndio uhai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa angalia mambo yanayoleta mvurugo. Hebu sema mvurugo.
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 Wakati mtu hataki kupewa uhai, alafu kuna watu wanaomsimamia wanamwambia uko hai, huo ni mvurugo. Kwa hiyo leo mtu atakuwa na kauli hii ya leo kwenye maisha ya mtu, mtu atakuwa na kauli hii kwenye huduma ya uamsho, anakuja akiwa na kauli hii, nitakufuata kokote uendako. Unamwambia unaweza? Anasema ndio. Ukipiga naye hatua 7 mbele, anakuambia sikujua kama huduma ni ngumu namna hii. Yesu akasema ili kuondoa mvurugo wewe, tusisumbuane. Chakula changu ni mwili wangu, ndio mtakiwa, ndio chakula chenu. Damu yangu ndio kinywaji. Hamwezi, kwa heri. Hakuna mafundisho. Yaani utaifundisha maiti. Maiti utaifundisha kitu gani? Hakuna tumaini kwa aliyekufa. Nikisema kufa namaanisha mauti. Simaanishi kufa kwa maana ya kutoka kwenye mwili. Hakuna tumaini. Kwa sababu gani? Angalia huo mvurugo. Kaini alipomuua Habili, Mungu akasema nakuruhusu muue Habili, ajapokufa atakuwa anaishi, lakini wewe nakutia alama usife. Nani anaweza kuona hiyo kanuni? Aliyeua ndugu yake hakutakiwa kufa. Alafu huyu Kaini wakati dhambi inamuotea mlangoni, Mungu akasukuma nguvu ya mauti ili Habili afe. Aliye hai Mungu akataka awe hai. Kwa sababu gani? Habili alikuwa hai. Ule uhai wa Habili aliyokuwa nao, Mungu akasema hivi, kufa unahesabu wewe ndio amekufa, lakini mimi sihesabu kama huko ni hicho ni kifo. Ndio maana mpaka leo Habili ana neno. Kwa nini? Yuko hai. Lakini Kaini aliyekuwa anafikiri ana uhai, alikuwa na uhai wa mauti. Kwa hiyo Mungu akasema haina haja ya kufa, kwa kaa uishi hivyo hivyo tu, ili kile cha kiapply kiwe kimekufa, ili ujue gharama ya ulichokifanya. Kwa hiyo usife, na mtu atakayemuua napambana na wewe. Mungu akamtia alama Kaini asife, ili kwamba mtu atakayemuua Kaini mimi namuua, lakini Kaini hatakiwi kufa. Kwa nini asife? Hatakiwi kufa.
Kwa sababu kufa huku mnakokuona nyinyi kwa kuzikwa, hicho sio kifo, huko ni kulala. Kufa ni kuto kumjua Mungu kama Mungu uhai, ambapo Yesu akasema wakujue wewe. Yesu angesema wakupokee wewe. Yesu angelisema mpokeeni Mungu ili muwe hai. Alisema wakujue. Sasa huko kujua sio kujua kwa akili, kwa kujitahidi darasani. Kwa sababu angalia, hii dunia yote, hii anga lote ni hewa, lakini hii hewa huwezi kuitumia kwa matumizi mpaka utakapotaka kufanya chochote unataka kufanya. Kwa mfano, utaitumia kama ndege inasafiri, hewa itakusaidia. Si umeelewa? Kama utafunga AC ndani, inaitwa air condition, maana yake itakupa, kwa sababu hewa ipo, itakusaidia. Kwa hiyo gari ili iweze kutembea na kutengeneza ile alternating, ile ku alternate gari ku alternate inategemea mfumo wa hewa. Wacheza mpira wanategemea mipira yao ipate hewa. Sasa nakupa mfano wa nje. Sasa Yesu ndiye uhai wa kwako. Kwa hiyo kama Yesu hajulikani ndani yako kama uhai, hata kama una bidii ya maombi, unaomba kama kengele, hata kama unatoa sadaka mpaka umemalizako vyote, hata kama ukitoa mwili wako uungue moto, kama una uhai ni kazi bure. Ambapo kwa lugha nyingine huu uhai ulijulikana kama pendo au upendo.